Somea mama.
Wewe Ndiliki na simu kukaa hapo mwanangu na kiyeyusha.
Bwana Mzaramo, mechi imemalizika.
Yaani ukaa na simu hapo na kiyeyusha kinoma.
Kumekuwa na maneno mengi sana mechi ya leo baada ya ile goli kukataliwa la Tabora. Labda unaweza kuzungumza nini kwanza, mchezo uliuonaje dhidi ya Tabora United?
Maji sogea kwa kule pembeni huko maji.
Mchezo ulikuwa mzuri. Wana Simba tumeenjoy, tumeona mpira unavyobadilika, ule mpira wa kasi wanaotaka wana Simba, ambayo boli itembee unaonekana mwanzo hadi mwisho. Tumecheza mpira wa kasi, tukienda kuwashambulia tunaenda kwa nguvu, lakini umiliki wa mpira uliuona kila wakati tuna ofisi pamoja. Tabora walikuja vizuri kwa sababu unajua wapo ukingoni wanalichungulia kaburi. Kwa hiyo ina maana wanakuja kujipapatua ili watoke ukingoni waje sehemu ambayo hawawezi tena kwenda kaburini. Kwa hiyo naamini wamekuja kupambana, lakini na sisi tunapambana kwa sababu bado tunatafuta nafasi. Kwa hiyo tumepambana, tumepata matokeo, lakini kiukweli kabisa mpira wa Juma Mgunda tunaona sasa burudani inaonekana. Kila mchezaji anajituma kwa aina yake. Hata unaangalia unamuona Kanuti yule aliyokuwa yupo hayuko yule, leo unamuona anapiga mpira mkubwa sana. Lakini furaha kubwa unaona kama kina Ladack Chasambi, mimi namuita Subaru kwa sababu anageuka kokote, anapiga, anafanya anavyotaka, lakini Chazi nani Barua nimeona wanafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo kivyovyote sasa hivi kila tunapokwenda mechi inakuwa fainali na kila mechi lazima tupate pointi 3. Kwa hiyo kama kuna mtu anasema sijui nini goli sio goli, haya mambo yanatokeaga kwa mwamuzi, anaweza kukufungisha, anaweza pia akawa amegafilika kwa upande wa pili. Kwa hiyo hamna sisi tulokuwa tunaangalia hatuwezi kujua lile goli au sio goli. Lakini yalokuwa magoli yote tumeona refa kaweka kati. Kulikuwa na goli ziko penati pia, watu wamekatwa ndani, si hatusemi. Tumeona kama Pa Omar Jobe imetolewa nje ambayo ilikuwa ndani kabisa 18. Kwa hiyo ina maana makosa ya mwamuzi ndo hayo, na siku zote si mara nyingi tunafunguaga pia kwenye makosa hayo hayo ya mwamuzi.
Ushindi wa leo wa magoli mawili unatoa taswira gani haswa kuelekea katika msimamo wa ligi kuu? Lihali mpinzani wenu wa nje na ndani Azam FC hii leo naye pia ametoka na ushindi wa magoli mawili.
Sisi hatuna wasiwasi kwa sababu unajua Azam bado tunayo na mechi inayofuata tarehe 9 dhidi ya KA. Kwa hiyo tunapokwenda tukapata pia pointi 3 kule, baada ya kupata zile pointi 3 itakuwa sasa tutaona nani anashuka chini. Umeona? Kwa hiyo ina maana tu support tu timu yetu, tunajua bado tuna mechi ngumu, tuna mechi mfululizo 3. Mfululizo ni ngumu kwa sababu tuna mechi na Azam, tukimaliza tunasafiri Bukoba tunacheza na Kagera, lakini tukitoka Bukoba tunakuja Dodoma. Dodoma unajua mechi dume hivi. Tunakuja Dodoma, tukimaliza pale tunakuja zote kuzimalizia hapa hapa. Ina maana kinachotakiwa sisi hizi mechi 3 tukipata pointi 9 tu, basi taswira itakuwa nzuri ya sisi kupata nafasi ambayo tunaitaraji tupate, ili mradi tuweze kushiriki mashindano ya klabu bingwa na si kingine. Na kiu ya wana Simba, kila mwana Simba anasubiria tu. Unajua tukishamaliza msimu huu najua tunakwenda kwenye joto la usajili. Sasa hapa kwenye joto la usajili watu ndo watafanya makubwa kwa sababu huko nyuma tushafanya fanya vibaya vibaya. Kwa hiyo nina hakika sasa hivi tena hatuwezi tena kutoka kule tulipokuwepo. Itakuwa israfu. Kwa hiyo naamini tutafanya mazuri ili mradi tu kwenye klabu bingwa tukafike malengo anayotaka Mo Dewji. Kwa sababu Mo alikuwa anataka tushindane na vilabu vikubwa. Sasa tulikuwa tunajua Al Ahly ndo tunamkata utepe, lakini tumeshindwa kumkata. Kwa hiyo kama tumeshindwa ina maana bado hatujakaa vizuri kwenye quality ya wachezaji. Kwa hiyo naamini tuingie sokoni sasa tukasajili wachezaji wazuri ili tukate ule utepe ili na sisi tuwe wakubwa.
Kwa kiwango ambacho wamekionyesha Ladack Chasambi pamoja na Edwin Balua, kuna haja ya kuwaongeza mawinga wengine ndani ya kikosi cha Simba?
Mawinga unajua unaoacha, unaangalia hesabu unaoacha. Wale mawinga yani ukimwangalia Ladack Chasambi, lakini ukimwangalia Barua kwa wandani, lakini kuna Saleh Karabaka kwa wandani mimi sidhani mnavyoona. Ina maana labda kwenye nafasi nyingine, na ikiwapendeza viongozi wakae waangalie, kuna mchezaji wa Tabora yule katikati anaitwa Najim, wakae wamwangalie vizuri kabisa yule anavyochukua mali anaachia yule mtoto.
Najim Musa.
Kiukweli hata sisi nayo Tumemuona anapendeza na unamuona anajituma, lakini mwangalie anapoachia mali na anapochukua anaenda kuomba. Ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo waangalie kama itawapendeza, wakiona inafaa pia yule awe mmoja wa familia yetu.
Edwin Balua kwenye mechi kadhaa ambazo amecheza amefunga magoli mawili. Tofauti yake na Kibu Dennis ni kwenye namna ya kumalizia hizo nafasi. Vipi nafasi ya Kibu Dennis kuendelea msimu ujao kwenye kikosi cha Simba ipo ama?
Unajua huyu Balua, kocha Benchika ameturudishia sana nyuma, amemrudisha sana nyuma. Hivyo tulikuwa tunafikiria tukamfungulie kesi mahakamani na tumsimamishe wakili Ngasa wa Africarians atusimamie ili mradi tuweze kumshtaki, kwa sababu kulikuwa na vipaji vya Kitanzania vinapotea. Hakuna leo asiomusa mpira wa Juma Mgunda. Tunaona sasa burudani inaonekana, kila mchezaji anajituma kwa aina yake. Hata unaangalia unamuona Kanuti yule aliyokuwa yupo hayuko yule, leo unamuona anapiga mpira mkubwa sana. Lakini furaha kubwa unaona kama kina Ladack Chasambi, mimi namuita Subaru kwa sababu anageuka kokote, anapiga, anafanya anavyotaka. Lakini Chazi nani Barua, nimeona wanafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo kivyovyote sasa hivi kila tunapokwenda mechi inakuwa fainali na kila mechi lazima tupate pointi 3. Kwa hiyo kama kuna mtu anasema sijui nini goli sio goli, haya mambo yanatokeaga kwa mwamuzi, anaweza kukufungisha, anaweza pia akawa amegafilika kwa upande wa pili. Kwa hiyo hamna sisi tuliokuwa tunaangalia hatuwezi kujua lile goli au sio goli. Lakini yalokuwa magoli yote tumeona refa kaweka kati. Kulikuwa na goli ziko penati pia, watu wamekatwa ndani, si hatusemi. Tumeona kama Pa Omar Jobe imetolewa nje ambayo ilikuwa ndani kabisa 18. Kwa hiyo ina maana makosa ya mwamuzi ndo hayo, na siku zote si mara nyingi tunafunguaga pia kwenye makosa hayo hayo ya mwamuzi.
Ushindi wa leo wa magoli mawili unatoa taswira gani haswa kuelekea katika msimamo wa ligi kuu, lihali mpinzani wenu wa nje na ndani Azam FC hii leo naye pia ametoka na ushindi wa magoli mawili?
Sisi hatuna wasiwasi kwa sababu unajua Azam bado tunayo, na mechi inayofuata tarehe 9 dhidi ya KA. Kwa hiyo tunapokwenda tukapata pia pointi 3 kule, baada ya kupata zile pointi 3 itakuwa sasa tutaona nani anashuka chini. Umeona? Kwa hiyo ina maana tu support tu timu yetu, tunajua bado tuna mechi ngumu, tuna mechi mfululizo 3, mfululizo ni ngumu kwa sababu tuna mechi na Azam, tukimaliza tunasafiri Bukoba tunacheza na Kagera, lakini tukitoka Bukoba tunakuja Dodoma. Dodoma unajua mechi dume hivi. Tunakuja Dodoma, tukimaliza pale tunakuja zote kuzimalizia hapa hapa. Ina maana kinachotakiwa sisi hizi mechi 3 tukipata pointi 9 tu, basi taswira itakuwa nzuri ya sisi kupata nafasi ambayo tunaitaraji tupate, ili mradi tuweze kushiriki mashindano ya klabu bingwa na si kingine. Na kiu ya wana Simba, kila mwana Simba anasubiria tu. Unajua tukishamaliza msimu huu najua tunakwenda kwenye joto la usajili. Sasa hapa kwenye joto la usajili watu ndo watafanya makubwa, kwa sababu huko nyuma tushafanya fanya vibaya vibaya. Kwa hiyo nina hakika sasa hivi tena hatuwezi tena kutoka kule tulipokuwepo. Itakuwa israfu. Kwa hiyo naamini tutafanya mazuri ili mradi tu kwenye klabu bingwa tukafike malengo anayotaka Mo Dewji, kwa sababu Mo alikuwa anataka tushindane na vilabu vikubwa. Sasa tulikuwa tunajua Al Ahly ndio tunamkata utepe, lakini tumeshindwa kumkata. Kwa hiyo kama tumeshindwa, ina maana bado hatujakaa vizuri kwenye quality ya wachezaji. Kwa hiyo naamini tuingie sokoni sasa tukasajili wachezaji wazuri ili tukate ule utepe ili na sisi tuwe wakubwa.
Kwa kiwango ambacho wamekionyesha Ladack Chasambi pamoja na Edwin Balua, kuna haja ya kuwaongeza mawinga wengine ndani ya kikosi cha Simba?
Mawinga unajua unaoacha, unaangalia hesabu unaoacha. Wale.